Na maisha yangu mimi naishi na watu wa chini, sijawahi kujipandisha. Ndio maana unaona mimi usije kushangaa tu natembea tembea hata Bwiza ukanikuta mimi nazurura zangu, kwa sababu mimi ni mzururaji, napenda watu na watu wananipenda mimi. Siwezi nikajificha. Mimi sio mtumwa nijifiche. Msanii bila watu huwezi kuwa msanii. Kwa watu ndio wewe na wewe ndio watu. Lakini ndio maana pale nikaongea pointi moja kubwa sana, nikasema hivi, msanii bila media hawezi kuwa msanii. Na msanii huwezi kudharau media hata siku moja. Cha kwanza inabidi uheshimu media na uipe heshima kubwa sana kwenye maisha yako. Media ni mzazi wa msanii, ushirikiano wa wasanii wengine mbalimbali, na heshima iende kwa kina wasanii wakubwa watokea zamani, kina Big Fizzo zamani alikuwa anaitwa Farious Big, wampe heshima yao sana. Lolilo apewe heshima yake sana. Wasanii wanaokuja na wanaofanya vizuri tena sasa hivi wanafanya vizuri pia na wenyewe, wakina Vishu wapewe heshima zao kabisa kubwa. Sat B apewe heshima yake. Kuna yule anaitwa Mona Walda, wanajitahidi sana na wanafanya vizuri sana. Mimi napenda kazi zao. Abakunzi wa OpenMic abakunda cyane. Namshukuru Mungu na namshukuru Mungu sana, na napapenda Burundi kwa sababu watu wa Burundi ni wakarimu. Kiukweli mimi napapenda sana, na nikija hapa huwa na enjoy sana kuliko sehemu yoyote. Nikiwa Burundi mimi nakuwa na amani sana, na pia napenda hali ya hewa, napenda jinsi watu wanavyoishi, ukarimu wao, upendo. Mimi napenda sana. Kwa hiyo nikiwa Bujumbura mimi naona sasa kama niko nyumbani. H-Baba ni H Hamis. Baba ni mimi mwenyewe baba. Yaani H Baba. Mimi nimezaliwa babangu simjui. Yaani babangu alikataa mimba, akakataa na mtoto. Kwa hiyo mimi nimekuwa katika mazingira ya kulelewa na mama tu. Kwa hiyo katika mapambano yangu ya kimaisha, kwa sababu nimeishi mimi na mama yangu tu, nikajipa jina la baba mimi mwenyewe. Yaani kwa sababu nilikuwa napambana na mama yangu na babangu sikuwahi kumuona. Kwa hiyo nikawa ile Hamis ndio ikawa H, baba nikawa baba mimi mwenyewe. Kwa hiyo nimepambana kwenye maisha kwa sababu ya kujisomesha, napambana mwenyewe na mzazi wangu. Kwa mpaka nakuwa ndo nakuja namuona baba yangu. Lakini sikumdharau, niliendelea kumheshimu na nampenda sana kwa sababu ugomvi wa wazazi mimi haunihusu. Sikuwepo, sikujua nini kilitokea. Kwa hiyo nilimsamehe mzazi wangu, ataendelea kuwa mzazi wangu sababu ni baba yangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa mtoto, yale ya kwao mimi sikuwepo na sikuyajua, nilikuwa sijazaliwa. Kwa hiyo upendo kwa baba upo na upendo kwa mama upo zaidi. Ni mengi kwa sababu kuna swala la filamu ni kuibua vipaji na watu pia ambao ni wachezaji wa filamu wakubwa kujua njia na wapi pa kuuzia kazi zao na kazi tunazifanyaje pia. Ndio maana kuna BJB Film iko hapa kwa sababu ya wasanii wa movie. Pia kwa swala la muziki mimi nipo kwa sababu ya ushauri, kushirikiana, kuelekezana. Kama kuna kitu hawajui mimi nitawaelekeza, na kama kuna mtu alikuwa anahisi labda H-Baba ni msanii wa kawaida, nataka tu nimwambie mimi ni msanii mkubwa sana. Lakini mimi napenda kujishusha kwa sababu ndio maisha yangu na kabila langu ndio liko hivyo. Sijipandishi kwa sababu mimi ni mtu ambaye huwa naishi na watu wa chini. Na maisha yangu mimi naishi na watu wa chini. Sijawahi kujipandisha. Ndio maana unaona mimi usije kushangaa tu natembea tembea hata Bwiza ukanikuta mimi nazurura zangu. Kwa sababu mimi ni mzururaji, napenda watu na watu wananipenda mimi. Siwezi nikajificha. Mimi sio mtumwa nijifiche. Msanii bila watu huwezi kuwa msanii. Kwa watu ndio wewe na wewe ndio watu. Ushirikiano tu. Ushirikiano ni kitu kizuri sana. Unajua zamani wasanii wa Burundi walikuwa na ushirikiano mkubwa sana na wasanii wa Tanzania na sehemu zingine. Ule ushirikiano ndio kitu cha kwanza. Ushirikiano ndio kitu cha kwanza. Mimi nawapenda wasanii wa Burundi kwa sababu wanajua nini wanachokifanya. Lakini ndio maana pale nikaongea pointi moja kubwa sana, nikasema hivi, msanii bila media hawezi kuwa msanii. Na msanii huwezi kudharau media hata siku moja. Cha kwanza inabidi uheshimu media na uipe heshima kubwa sana kwenye maisha yako. Media ni mzazi wa msanii. Media ni mlezi wa msanii. Kwa hiyo bila media H-Baba huwezi kuwepo. Kwa hiyo nawasihi sana, ushirikiano ndio kitu kikubwa sana ambacho kitaweza kutupeleka mbali zaidi, kwa sababu ushirikiano Wa Burundi na Tanzania, Rwanda, Uganda, Kenya, Kongo ni kitu kimoja, si wote ni ndugu. Ushirikiano ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo tukishirikiana vyema kabisa, naamini Burundi itakuwa namba moja, kwa sababu wasanii wanajua wanachokifanya. Amini ninachokwambia, wanajua mziki na wanajua wanachokifanya. Kwa sababu 2007 nimekuja hapa, mziki wa Burundi uko juu sana.
Ndio.
Uko juu sana. Na hicho kitu ndio kilichoipa thamani Burundi kwa sababu ya ushirikiano wa wasanii wengine mbalimbali. Na heshima iende kwa kina wasanii wakubwa watokea zamani, kina Big Fizzo, zamani alikuwa anaitwa Farious Big, wampe heshima yao sana. Lolilo apewe heshima yake sana. Wasanii wanaokuja na wanaofanya vizuri tena sasa hivi wanafanya vizuri pia na wenyewe, wakina Vichou wapewe heshima zao kabisa kubwa. Sat B apewe heshima yake. Kuna yule anaitwa
Mona Wada.
Mona Walda. Wanajitahidi sana na wanafanya vizuri sana. Mimi napenda kazi zao na napenda wanachokifanya. Ushirikiano huo ndio kitu kikubwa kina Mr. Champagne anachokifanya kwenye muziki ni kitu kizuri sana. Ushirikiano ndio kitu cha kwanza ambacho kinainua sanaa. Ushirikiano ndio inatangaza nchi kupitia sanaa. H-Baba akifanya wimbo na Lolilo, mtu atasema sasa kuna msanii kutoka Burundi kafanya wimbo na msanii kutoka Tanzania tu H-Baba. Ndio ushirikiano na ndio udugu wetu. Sisi kuwa wana East Africa ni umoja wetu na ndio udugu wetu. Mimi ni Mrundi, mimi ni Mtanzania. Yaani hicho ndo cha kwanza. Sio mimi ni Mtanzania, ni Mtanzania tu, hapana. Napokuwa Rwanda mimi ni mtu wa Rwanda. Napokuwa Burundi mimi ni Mrundi. Napokuwa Tanzania basi mimi ni Mtanzania. Napokuwa Uganda basi mimi ni Mganda. Isiwe mimi nimefika hapa nasema mimi ni fulani hivi na hivi na hivi, haipendezi. Kwa tujenge upendo wetu na ushikamano wetu sisi, ndio tutafika mbali zaidi. Alafu huwezi amini, hata sijaambiwa na mtu. Ni mimi nilimtuma mtu kanitafutie ngoma ndogo nishikilie, kwa sababu naheshimu mila na tamaduni za Burundi, naheshimu mila na tamaduni za Warundi, na nitazidi kuwaheshimu, siwezi kuwavunjia heshima, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kuheshimu mila na desturi za mwenzio. Ngoma ni asili yetu sisi wa Afrika wote, na ngoma ni kitu kikubwa sana kwa Mwafrika, na ngoma ni kitu kikubwa sana kwa hapa Burundi, kwa Warundi. Na hii ngoma ndio tamaduni kuu ya Mwafrika. Ndio maana hata nilipofika Burundi cha kwanza niliingia peke, sikuvaa viatu. Wakaniuliza kwa nini umeshuka kwenye ndege ukiwa peku? Nikamwambia mimi nilizaliwa sijavaa viatu na nimefika kwenye nchi ya amani, naishi vizuri.
Wow.
Yani napapenda Burundi. Kwa nini sasa nisitembee peku? Baada ya hapo nikaagiza ngoma. Kwa hii ni tamaduni na mila. Hii ni tamaduni na mila.
Kama kawaida.
Yaani hii ndio ngao, ndio kila kitu, ndio tamaduni yetu sisi. Sasa mimi naheshimu Burundi na nitazidi kuheshimu Burundi miaka nenda rudi. Na ndio maana napenda wasanii wa Burundi na napenda ushirikiano wao na mimi na mtu yote. Ndio maana nimefanya kazi na Lolilo, nimefanya kazi, nitafanya kazi na Sat B, nimefanya kazi na Vichou imeisha, na nimefanya kazi na Big Fizzo imeisha tayari, na nimefanya kazi na nimefanya remix ya wimbo wa Mr. Champagne imeisha. Nitaendelea kufanya kazi na wasanii wote ambao tutashirikiana, hata wadada wakina Mona Walda, wakina Natasha, itafanya na
Shani Queen.
Shan Queen na wadada wengine ambao watahisi wanaweza kufanya kazi na mimi. Mimi sina shida, sababu sio kila mtu. Mwingine anaona tu yeye jamaa huwa haimbi, labda anaongeaga ongeaga. Mimi ni mwanamuziki mkubwa na ndio mwanamuziki pekee kutoka Tanzania ambaye nimesomea muziki. Nimesoma muziki, ndio maana ukisikiliza muziki wangu mimi unabadilika. Nikiimba rumba naimba rumba, utasema H-Baba ni Mkongomani, kumbe mimi ni Mtanzania. Kwa kikubwa ni kwamba nimesomea muziki, ndio maana unajua muziki, na hicho ndio kinasababisha nisaidie na wasanii wengine wadogo waweze kuwa wakubwa, wakae chini, washirikiane, waite media zote, watangazaji, TVs, station radio, ma DJs, watu wote wanaohusika na muziki wakae nao chini. Kama kuna tatizo wawaombe msamaha. Kama kuna tatizo upande wa wasanii waombe msamaha, na kama kuna tatizo basi kwa upande wa media yani kwa kiujumla waombane misamaha wote ili waweze kujenga kitu kiwe hiki. Media ndio msanii, msanii ndio media.
Leo nimesema hivyo kwa sababu kipindi hicho mimi nakuja mziki ulikuwa upo juu kwa sababu ya ushirikiano media na wasanii. Sasa mimi nimekuja naona kama kuna kaugumu fulani hivi kati ya wasanii na ma DJs, watangazaji na baadhi ya media, kwa sababu labda msanii mwingine anahisi yeye ni mkubwa kuliko media. Lakini msanii huwezi kuwa mkubwa zaidi ya media. Unatakiwa uwe mdogo sababu media ni baba na ndio mama. Yaani media ni mlezi wako wewe. Kwa hiyo tuheshimu media ili tuweze kukua na tujitanue. Media inapokusema wewe ndio maisha yako yanabadilika. Media inapopiga kazi zako wewe ndio maisha yako yanabadilika. Tuweke alama moja, mshikamano ndio kitu kimoja. Umoja ni nguvu, utengano si kitu kabisa, ni udhaifu. Kwa hiyo mimi natamani kuona media zote, ma DJs, watangazaji, radio zote na TV zote washirikiane pamoja na wasanii wa Burundi. Kiukweli kuna hatua mtapiga kubwa sana, ushirikiano. Waache labda ile hata kama kulikuwa na tatizo waweke pembeni, lakini wawe kitu kimoja. Msanii na msanii mwenzie wawe kitu kimoja, waungane kwa pamoja ili waite media wazungumze nini tatizo, kwa nini sanaa ama mziki wa Burundi unaenda chini, tatizo nini, wajue nini cha kufanya. Ile itasaidia sana, sababu hakuna kitu kizuri kama kujua nyinyi ni wakina nani. Leo mimi nafika hapa naona wasanii wakubwa ni wengi na wanafanya mziki vizuri, napenda, lakini kwa nini hawatoki? Inabidi sasa washirikiane na media ili waweze kutoka. Kwanza mwananchi atafaidika baada ya kuona mabadiliko ya sanaa ya Burundi yamebadilika. Na mabadiliko ya sanaa ya Burundi yanaletwa na wasanii wenyewe hapa hapa. Aliyekuja kuwekeza hapa ambaye ni BJB Film ni mzaliwa wa Burundi na ni mtu hapa hapa. Ni mtu ambaye kakaa Bujumbura na anapajua vizuri. Sasa kaja nyumbani kaamua nataka nishirikiane na wasanii wenye vipaji niwaelekeze nini cha kufanya ili tujitanue sasa. Kuna mtu ana uwezo lakini hajui nini cha kufanya. Kuna mtu anafanya kitu lakini bila maelekezo. Kwa hiyo yeye kaja kuwaelekeza cha kufanya ni hiki na hiki na hiki, na semina yangu itahusu 1 2 3 ili uweze kujua, afu ufanye kitu uone hujafanikiwa ama umefanikiwa. Kwa hiyo mafanikio yapo kupitia BJB Film na ndicho kilichomleta hapa. Kwanza nilikuja 2004 na Mpenzi Bubu, nikaja 2007 na Poteza Poteza, nikaja 2010, afu nikaja 2022 nice. Mimi na Harmonize tulifanya show hapa kubwa sana. Kikubwa tu ni kwamba Burundi inazidi kutanuka. Burundi inazidi kupendeza, Bujumbura inazidi kupendeza, Burundi inazidi kupendeza. Nimepita sehemu nyingi kule Nyanza, yaani sehemu kibao zimebadilika sana. Yaani kwamba miji inazidi kukua, watu wanafanya ujenzi, yani kila kitu kinakuwa kikubwa.
Rumonge.
Kwa hiyo ile Burundi ya zamani na ya sasa ni tofauti, mabadiliko hapo ni makubwa sana. Nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Burundi, nampa heshima kubwa sana kwa sababu Burundi inazidi kupendeza, inazidi kupendeza zaidi, na mimi nampenda Rais wa Burundi kwa sababu anatupenda sisi. Bila yeye hakuna H-Baba. Napenda kazi zake, napenda juhudi zake, namuunga mkono. Hongera sana rais wangu, napenda unachokifanya hicho. Hata mimi nimekuja Burundi najivunia, naishi vizuri, natembea vizuri, amani ipo kubwa. Jamani, kama upo Burundi ukahisi kuna tatizo tatizo, hapana. Burundi ni raha tupu, raha mustarehe. Mimi cha kwanza nataka nijifunze Kifaransa na Kirundi. Tatafuta mwalimu anifundishe Kirundi kwanza nikijue, alafu mwalimu anifundishe Kifaransa nijue. Burundi raha. Raha kabisa. Niwaambie tu watu tu wa Burundi kwamba waendelee kunisupport na ushirikiano. Mimi nitawaonyesha ushirikiano wangu mimi na mapenzi ya Burundi watayaona, na wao wanisupport. Mimi natamani kufanya vitu vikubwa kwa sababu napenda wasanii wa Burundi pia waendelee kuwa wakubwa, kwa sababu ni wakubwa na waendelee kuwa wakubwa pia. Diamond Platnumz Simba anawapenda sana wasanii wa Burundi, hilo unalijua. Hakija hapa anafanya kazi na wasanii wa hapa. Ali Kiba anafanya kazi na wasanii wa hapa sana. Labda mbele tu msanii mwingine ambaye tu sijaona hajafanya kazi na wasanii wa hapa labda ni Harmonize, lakini na yeye nadhani atafanya nao kazi pia. Na hilo nimwambie tu mdogo wangu Harmonize, inabidi ufanye kazi na wasanii wa Burundi. Inabidi ufanye hiyo kazi. Na wasanii wengine ushirikiano ni kitu kikubwa. Kwa hiyo Mimi nitashirikiana na nyinyi na nyinyi mshirikiane na mimi, tudumishe upendo na amani, ndio kitu kikubwa. Mimi nawapenda sana, waendelee kunisupport. Kikubwa tu semina itasaidia vitu vingi, kwa sababu itajenga vitu kibao. Pia nitakaa na wasanii wa Burundi kuwapa njia zingine za kupita ili waweze kusogeza mziki wao mbali zaidi. Na ushirikiano hapa naupenda sana, kama wao wakijishusha wakaweka ushirikiano na ma DJs, watangazaji pamoja na wanahabari wote, media zote. Bila wewe hakuna H-Baba. Kwa hiyo tuheshimu media wasanii, tuheshimu sana media. Abakunzi wa OpenMic abakunda cyane,